Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ. Mbele yako kuna mnyama hatari sana. Yes, kama unavyoona hapa mbele, hii ni Range Rover kutoka kampuni la Land Rover ambayo ni kampuni from UK. Sasa hii gari kama unavyoiona inatishia sana kuliko hata funguo yake. Funguo yake ni ya kawaida tu hii hapa, lakini hii ni Range Rover na tunazungumzia toleo la nne ambapo ni kutoka mwaka 1970 ambapo rasmi Land Rover waliamua kuingiza sokoni 4x4 vehicle, the fully luxury vehicle ndo hii hapa. Japo mwanzoni wakati hii gari inaingia sokoni waliingiza kama gari ya off-road, yani full off-road vehicle, lakini mwisho wa siku wakagundua kwamba watu wanainunua hii gari kama the status vehicle, gari ya kwa ajili ya ma CEO, gari kwa ajili ya marais, ma presidents. Kwa mfano Paul Kagame from Rwanda anatembelea hii gari, ndo gari yake pendwa sana kama unataka kumzungumzia Paul Kagame. Kwa hiyo ni moja kati ya gari ambazo zimekuwa ni gari za status. Kwa toka hapo ambapo imeonekana ni gari ya status, Land Rover akaamua waingize sokoni gari nyingine ambayo ni Discovery. Kwa hiyo Discovery ikaja kumbadili Land Rover mwaka 1989. Kwa hiyo sasa tukiwa tunazungumzia Range Rover tutakuwa tunazungumzia gari ya watu maarufu, watu mashuhuri, mastaa wakubwa, wasanii, wacheza mpira, wale ambao ni wakubwa wakubwa ndio naona wanamiliki gari kama hizi, lakini pia hata Tanzania wafanyabiashara wengi ambao tayari wameshajipata wanatembelea gari kama hizi. Sasa gari nilionayo hapa kama unavyoiona Range Rover toleo la nne kuanzia 2012 mpaka 2021 na kwenye code name inaitwa L405. Muonekano wake kwenye toleo la nne umetisha sana. Wameendelea kutunza ile nature na asili ya Range Rover, ndefu na inaonyesha uwepo wake popote itakapokuwa na popote itakapoingia. Ni gari ambayo inatishia sana. Muonekano wake wa mbele ndo uko kama hivi. Grill yake bado hawaendi mbali na grill za Land Rover, ni grill fulani ambazo zinaitambulisha kampuni, lakini pia kwenye toleo hili wamekuja na gari ambayo ina taa za namna yake ambazo zina LED ndani yake. Ni taa ambazo zinavutia, ni taa kubwa, unaweza ukaona inachukua sehemu kubwa ya bampa la mbele. Lakini ukiachana na hizi taa zake ambazo zinavutia, pia kuna air inlet, sehemu ambazo hewa zinaingia zaidi, lakini kuna fog light ya kipekee hapa kama unavyoiona, na kuna sensor za kutosha kwenye hii gari. Lakini pia muonekano wake pembeni ni muonekano wa kibabe sana. Ukija side mirror, side mirror yake ni kubwa na ina indicator hapa pembeni, lakini pia ukiangalia tairi yake hii inakuja na inchi 22. Kwa ukiangalia saizi ya tairi ni 275 kwa 40 R22. Kwa R22 manake ni the best for the full SUV ambayo ni super luxury and comfortable. So hata karipa yake ni kubwa sana, kuonyesha kwamba kwenye system ya brake iko vizuri. Karipa ni kubwa, brake pads tunategemea pia ziwe kubwa sana. Na kitu kingine, ukiwa unaizunguka hii gari utaona gari inakuja na air suspension, ambapo ni moja kati ya barali inapoanzia kwenye hizi gari za full luxury, full SUV air suspension. Air suspension ndio bei inapoanzia. Changamoto ambapo watu wengi wanakimbia kumiliki hizi. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kuhusu Land Rover ni kwamba wanapotoa gari wanatoa na ule mwanya wawe kwa upgrade. Kwa pamoja na kwamba hii ni L 405, lakini bado unaweza ukaileta kwenye toleo la tano ambalo liliingia 2022. Kwa ukajikuta huhitaji kununua gari nyingine ambayo ni toleo la tano la 2022, lakini unaweza uka upgrade hii kwenda 2022 na ikawa vizuri. Kitu gani muhimu pia ambacho nakipenda kuhusu Range Rover hii nilionayo hapa ni engine inayokuja na hii gari. Hebu ngoja tuone. Sasa hii gari inakuja na moja kati ya engine ambayo ni top trim kwenye Range Rover L405, inaitwa SDV8. SD V8 ndo top trim, ndo engine ya juu kabisa ambayo inakuja na 4.4 lita, 4.4, ambayo nafikiri ni sawasawa na 4300 na kitu hivi. So hii ndo engine ambayo kama unataka kununua Kama unataka kununua Range Rover na ukiwa na kahela ambako kamechangamka, basi ndo hii hapa. Ni V8, ni engine ya diesel. Engine ya diesel ambayo actually horsepower ambayo unaipata kwenye hii engine ni 335. Ni horsepower ya kawaida kabisa kwa ajili ya acceleration kwenye hii engine. Kumbuka hii ni diesel. Kwa hiyo huhitaji horsepower kubwa. Unachohitaji kwenye hii engine, unahitaji nguvu, the pulling power. Ule uwezo wa kupandisha milima, ule uwezo wa kuovertake kwa urahisi, ule uwezo wa ukiwa off road, yani unapita kwenye mawe, unapita kwenye snow na terrain response ipo hapo ndani ambayo ni generation ya pili ambayo inaifanya hii gari pia iwe bora zaidi na iwe na uwezo mzuri wa kumanuva. Kwa hiyo hii ndio engine unayopata hapa. Kwa hiyo horsepower 335 ambayo unaweza ukaipata pia kwenye engine nyingine ambayo ni SDV6, lakini pia yes, SDV6 ambayo ni ya diesel. Kwa SDV8 maana yake pia inakuja na super charger. Supercharger iko hapa pembeni. Lakini SDV8 hii ukiachana na hiyo horsepower inakupa toku ya 740. Kwa hiyo toku 740 sio mchezo. Yaani ukikuta hii gari njiani unaiacha kwanza ipite, wewe unajifanya kama unakojoa, unachimba dawa. Alafu ikishapita ndo na wewe unawasha gari yako unaanza kwenda polepole. Otherwise ukianza kumbishia labda anataka kutanua na wewe unamkazia, my friend, ni ndani ya sekunde moja. Kwa hizi ni gari ambazo ni gari kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona gari inakuja na air cleaner mbili. Kuna air cleaner upande wa huku na air cleaner upande wa huku. Kwa kama mmoja ananunua air cleaner moja kwenye gari yake wakati wa service, huyu bwana ananunua air cleaner mbili. Na kama air mass flow sensor zimezingua, basi zote zinaweza zikazingua, anaweza kanunua mbili, moja moja. Kwa kuna vitu vingi hapa unakuta vinakuwa double. Kwa nini? Kwa sababu ni engine ambayo inahitaji, kama inahitaji hewa basi inahitaji hewa ya uhakika, sio ya kubahatisha. Ndio maana hii engine ikiwaka taa ya check engine kidogo, kuna vitu vingi vinakuwa unstable. So oil filter iko hapa juu, very simple kama kawaida. Mtu yeyote anaweza akafanya service kwenye hii gari kwa sababu oil filter iko sehemu rahisi ambayo unaweza ukafungua hapa. Nafikiri ukiwa na boxi 22 na kama sikosei. Na kitu kingine ambacho nakipenda, sehemu ya kuongeza maji kwa ajili ya windscreen iko hapa. Coolant tank iko hapa. Kwa iko simple hapa. This is a car. Hizi ndio gari ambazo you spend so much money, lakini pia unaona value ya pesa ambayo umetumia, kwa sababu ni gari nzuri, ni gari ya kibabe na ina vitu vingi vya kipekee sana. Na sitaji bei kwa sababu hizi ni biashara za watu. Kuna baadhi tunataja bei kwa sababu zinajulikana, lakini kuna gari zingine huwa mara nyingi hatutaji bei. Wewe nenda showroom au nenda sehemu ambayo wanaagiza, watakwambia wanakuagizia kwa shilingi ngapi. Usije ukaenda huko kasema jamaa wa Zekara hapa mbona amesema hii gari milioni 50, wakati hii gari ni pesa ndefu kidogo. Yes, baada ya hapo nafikiri tuangalie ndani, tuangalie ndani, tusogeze ndani mara moja hapa. Utamu humu ndani wewe mwenyewe unaweza ukasimulia. Inakuja na leather seat, inakuwa na uwezo wa kubeba watu, hii inabeba watu watano. Watu watano au wanne ikiwa kama executive. Na steering yake, steering wheel control ni ya kuvutia zaidi. Kumbuka hii ni 4x4 pia. Steering nimeipenda, ina option zote. Kitu kingine unachotakiwa kujua kuhusu hii Range Rover, kwenye speedometer hapo haiji na zile analog ambazo tumeshazizoea. Kwa hii inakuja na digital. Kwa huwezi kuona chochote ikiwa off, lakini ukiweka on kwa mfano hapa ndipo utaona mishale, utaona taa zote na kila kitu utakiona hapo. Kwa hiyo sasa kama kawaida ni push to start. Wale wapenzi wangu wa push to start mmeniambia tunafanya hivyo na chombo kinakuwa kimeshawaka kama hivyo. Yes. Kwa hiyo ndo Range Rover. Moja kati ya challenge za Range Rover na Discovery ni parking brake. Parking brake system inasumbua mara nyingi. Hata hii ina fault ya parking brake. Na mara nyingi inakuwa ni mota yenyewe au switch. Kuna mota iko hapo chini ambayo huwa mara nyingi inakufa.
Kwenye Discovery pamoja na Range Rover. So this is one of the best car. Hapa tumeshaiwasha mungurumo wa diesel V8 kama unavyosikia uko vizuri siku zote. Kwa hapa tuna Android kama kawaida ambayo inakuja na nini? Inakuja na redio na kuna system zote utaziona hapa za kumonitor gari, kuconnect kwenye Bluetooth na navigation. Kumbuka sasa hizi unaweza uka update ukatumia navigation za nani za Tanzania kwa hizi gari, kama kuna watu ambao wanafanya installation. Selector ya gear ni ile kile nani kitairi chetu kama kawaida, ndo tunacheza nacho, unakanyaga breki, nataka kuweka kwenye reverse, utaona hapa inaenda kwenye reverse, narudisha kwenye parking hapo. Lakini pia ukitoka kwenye hii ukitoka kwenye selector ya gear unakuja hapo unakutana kuna option zingine tena nyingi. Hill descent, hill descent kama unataka kushuka kumteremko mkali basi una apply hii hapa. Ukiapply hii hapo utaona kabisa pale kwenye hill descent control imeshakuwa engaged, kwa utaishusha gari yako, yani hii inakuwa ni kama adaptive cruise control. Maanake ukiwa kwenye hill au ukiwa kwenye mteremko mkali, gari inashuka yenyewe na inajicontrol yenyewe na manage kila kitu yenyewe, wakati dereva huhangaiki zaidi ya kushika steering. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho unaweza ukaona hapa, hizi option zote ambazo ni terrain response ambazo ni toleo la pili, ni second generation, zimekuwa bora zaidi. Sasa ukienda off road, manake tukiminya hiki kinatoka kiring cha pili. Baada ya hapo, ukitaka ukiwa kwenye snow au kwenye barafu, basi unaipeleka hapa kwenye barafu. Hebu sogeza hapa kabisa, sogeza tu, sio lazima nionekane hapa. Kwa hiyo tunaisogeza hapa kwenye barafu. Ukisogeza hapa utaenda pia kwenye dashboard, utaona kuna mabadiliko hapo, inakuonyesha kuwa iko kwenye hiyo nani modi ya kwenye barafu. Lakini pia hapa tukiwa kwenye matope tunaweka hapa, hii inayofuata hii ya kwenye matope, kwa unapita fresh. Lakini nafikiri ukiwa kwenye nyasi unaweka hapo hii hapa, lakini unaona pia kuna mabadiliko hapo, inakuonyesha kwamba iko kwenye modi ipi. Lakini pia ukiwa kwenye nafikiri ukiwa kwenye mawe, kwenye rock na nini unaweka hiyo. So hizo option ni kwa ajili ya off road. Lakini mi narudisha kwenye normal hapa ambapo ni kwenye barabara ya kawaida. Baada ya hapo, hebu tukirudishe ndani. So hizi ni option ambazo terrain response ilikuwepo kwenye toleo la tatu ambao ni L 322 ambao pia hata kwenye Discovery 3 ipo, kwenye Discovery 4 na Range Rover toleo la 4 ndio unapata terrain response toleo la pili, second generation, ambayo imeboreshwa zaidi. Kwa kuna setup nyingi hapa, kama unataka kuziactivate sensor ambazo zitakusaidia kwa ajili ya ukitaka kupaki au ukiwa barabarani mtu akiwa karibu distance fulani ikwambia unataka kumgonga au unataka kugonga kitu. Kwa kuna setup ziko hapa nyingi. Kwa hii ni moja kati ya gari ambayo you enjoy it. So naweza kuweka music hapo na radio, lakini pia naweza nikawa naona video hapa, ninaona
Kwenye kazi ya na kuna mambo mengi tunafanya jana ugali kwa kipaji mboga kubwa ambayo inatumika sana msukuma ni hapa hapa
video ambapo sasa gari nyingi ambazo zinakuja za kisasa haziji na Android radio ambayo inaweza ikawa na system ya mifumo yote ya kwenye gari, lakini wakati huo pia ukawa na uwezo wa kuangalia TV.
kula magari watoto angalau ndio kwanza nyumba na kuangalia kwa sababu naishi
Kwa hiyo inajikuta inabidi upate zile aftermarket Android radio ambayo inaweza ikawa na mfumo wa kuconnect features zote za kwenye gari, lakini pia ikakupa na features za kuangalia video, kusikiliza radio, kuonyesha Bluetooth, lakini hii yenyewe inakuja moja kwa moja kutoka kiwandani.
ni vema historia yake sababu zile
Kwa hiyo this is one of the best.
Kwa hiyo
Kwa mfano hapa nilipo saizi ninatafuta Android radio ya kwenye Audi A4 kuanzia 2011 ambayo nikiweka iwe na option ya kuonyesha features za kwenye gari, kwa mfano taarifa za gari, nikitaka kuangalia oil level, oil service interval, na vitu vingine vingi niwe na uwezo wa kuona.
pia katika hali ionekane kwa wananchi kwamba kuna sehemu fulani nafanya moja mbili, wao wanapenda
Sasa nyingi unakuta ukiweka tu ukibadilisha Android radio unakosa hizo features ambazo ni za muhimu sana kwenye gari.
vitu ambavyo tunda mswaki.
Kwa nina Tafuta hiyo. Kama unayo unaweza ukani DM then tujue tunafanya biashara ili nisihangaike kuagiza.
Kuja kuangalia ufanyaji, sababu wote ni
Kwa this is one of the best about this car, music ya uhakika.
Karibuni sana, sisi tuko vizuri, tuna mambo mengi ya kujifunza, tuna mambo ya kiroho, mambo ya kitamaduni, majengo
So hapa naangalia Safari TV.
zipo.
So aise, naweka ko bwana.
Karibuni sana muweze kujua zaidi kuhusu Kenya.
Kwa hiyo manake humu ninaweza nikatumia kingamuzi. That is the case. Nikaangalia televisheni zote ambazo unazifahamu wewe. Swahili Guide iko hapo, Safari TV ndio nilikuwa nimeiweka hapa. Kwa hii ni moja kati ya gari ambazo kwa kweli ziko vizuri sana. Apart from radio, apart from music ya kawaida, lakini unaweza ukaangalia kingamuzi, unaweza ukaangalia taarifa za habari, bado hata hujafika nyumbani. Kwa hiyo si gari ambayo unaweza ukaona kimbia unaenda nyumbani kwa ajili ya okay. Sija amna nani, amna flash. Inabidi connect kwa Bluetooth. AC ni ya uhakika humu ndani, AC kali kabisa. Venti zake ziko hapa na pembeni na, lakini ni dual climatic control. Lakini kitu kingine ambacho utakipata ukiachana na digital Android hapa, lakini settings za hapa nyingi zote pia ni digital, chache kuna button. Cup holder kama kawaida kubwa za uhakika ziko hapa. Hapa naweza nikafunga cup holder, panakuwa hivyo. Ni hizi trim za wood trim ziko vizuri kabisa, yes, lakini plastic hamna kabisa. Hii ni gari ambayo ni full luxury, kwa hiyo tunategemea kuwe na sponge za uhakika, speaker hapa, speaker ziko pembeni kwenye milango. Humu moto ni sponge, then wood trim zipo pembeni, huku kuna wood trim hapa juu pia. Ni kwa ajili ya taa. Kuna taa zetu hapa. Taa hizi hapa. Una touch tu, hamna button, hamna haja ya kuminya sijui nini. Una touch. Armrest iko hapa, hii ni armrest nyingine ndogo ziko pembeni hapa, pamoja na kwamba hii ni armrest, lakini pia hii kuna storage hapa, lakini hapa ndani kuna cool box, unaweza ukaweka vinywaji vyako vikawa vinapoa huku ukiwa safari. Hii ni kitu ambacho ni kizuri sana. Hapa pembeni hapa naweza nikafungua buti, lakini pia naweza nikafungulia buti kwa kutumia remote na kufungia buti kwa kutumia remote. Kitu gani nimekiacha hapa mbele aisee? Rear view mirror iko hapa na hapa mbele pia kuna kamera. Hapa tunajiangalia, lakini hii inafanya kazi nyingi, naweza nikajiangalia mimi, naweza nikaangalia abiria wangu wa nyuma. Yes. Kwa bwana, hizi ni gari. Gari iko juu, naona vizuri mbele. Hii siti na memory kwa ajili ya dereva. Anyway, hii nafikiri haina memory za abiria hazina memory, lakini ya dereva ina memory, ziko hapa namba 1, namba 2, namba 3 memory unaweza ukaroki. Kwa hapa sitaki kuhangaika na memory kwa sababu mwenye hii gari ameshaweka memory yake, akiingia kwenye gari hataki kukuta mabadiliko yoyote ili asihangaike. So naizima. Ukizima hiki kilink kinaingia ndani chenyewe. So apart from that, hebu tuangalie upande wa nyuma hapo, siti za nyuma ziko. Hebu angalia mlango. Kabla sijaenda kwenye siti za nyuma, hebu angalia mlango jinsi ulivyo. Mlango ni mkubwa, mlango ni mzito kwanza. Wood trim kama kawaida, hiki ndio kitasa cha kufungulia. Unaweza kaona hizi ndio memory seat nilikuwa nasema. Kuna drawer kubwa za kutosha kabisa. Rafiki yangu hapa ameshaweka perfume zake na nini, ametunza vitu vyake hapa. Hizi ni speaker kwa ajili ya muziki. Lakini kitu kingine ukiachana na huu mlango, hii ni Twitter. Ukiachana na huu mlango utaona electric seat. Unazi adjust. Hapo unasogeza mbele. Kwa kuna option nyingi kwa ajili ya electric seat. Lakini ukiachana na hapa, hebu tuingie humu ndani. Kata upande huo. Sasa ukiingia upande wa ndani hapa, ukiingia hapa ndani hii gari inakuja na uwezo wa kubeba watu watano. Kwa mbele wawili, dereva na abiria, nyuma watatu. Na moja kati ya kitu ambacho wamejitahidi sana, hii ni gari ya juu. Inakuja na gearbox ya gia 8, 8 speed, ambayo ni gearbox ya ZF. Na kwenye toleo hili L405 zote iwe ni injini za petroli au ni injini za diesel, iwe ni 2.0 plug-in hybrid, iwe ni hybrid 3.0, iwe ni V8 ile za V8 ya petroli kuna 5.0 halafu 5.0, moja ina supercharger, nyingine haina supercharger, lakini zote zinakuja na 8 HP ZF gearbox ambayo inakupa gia 8. Lakini cha kushangaza sijui wamefanya nini hapa katikati, mtu wa katikati hahangaiki, hakuna ile tunnel ambayo inarudi nyuma. Kumbuka hii ni gari ndefu, kwa wamejitahidi kubalance kuhakikisha mtu wa katikati anakaa vizuri, hagawi miguu yake kushoto na kulia. Na kitu kingine hapa watu wa nyuma wana AC yao, ambapo pia wanaweza wakacontrol wenyewe, hawahitaji kumsumbua dereva mbele kule. Kwa wanaweza wakacontrol, wanaweza wakawasha, wanaweza wakazima, wanaweza wakahiti siti wenyewe hapa kama unapoona hapa. Lakini pia kuna sehemu kwa ajili ya kuchajia simu zao, lakini kuna kidraw, kwa huku nyuma ni executive car. Lakini kama watabaki watu wawili, basi hao wawili wataenjoy zaidi, kwa sababu hapa watapata cup hold mbili. Lakini kama haitoshi kuna kidraw chao pia hapa, lakini hii ni draw ndogo tu ya kawaida. Kwa hiyo maana executive ndo hii armrest hii pia mmoja kule mwingine huku, na stories zinaendelea na mipango ya biashara inaendelea. Yeah. Na kitu kingine ambacho nimesahau kukuambia kuhusu hii gari, hii gari inakuja na ina uwezo wa kukumassage, ina system ya kumassage, ya kufanya massage. Kwa ukiwa umechoka sana unahitaji kukandwa na waifu nyumbani hayupo, au hujaoa bado, basi gari inaweza ikakukanda na ukajikuta uko comfortable na safari ndefu, manake hauwezi kuchoka. Lakini kitu kingine ambacho nimesahau kukwambia kuhusu hii gari ni kwamba ni gari ambayo ina option hapo mbele, option yake hii hapa ya ku raise height, ground clearance. Kwa ukiwa off road unaweza ukaipandisha juu batani yake hii hapa, lakini ukiwa on road kawaida unaishusha chini, batani yake iko hapa. Kwa kama kawaida hizi ni gari ambazo zinakimbia. Kwa kadri inavyozidi kukimbia lazima center of gravity iwe ni kubwa zaidi. Kwa ili center of gravity iwe kubwa lazima gari ishuke chini. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha sana kwenye Range Rover, Land Rover. Kwa hiyo when you pay whatever the money you pay in this car, there is value for money. Kwa hiki ndio kitu ambacho ningependa nikuambie kuhusu Range Rover ambayo mpaka sasa imeendelea kuwa gari tishio sana kwenye makampuni mengi, na hii gari manake ukizungumzia Mercedes Benz wao wanakupa GLS ya Mercedes Benz GLS, lakini pia ukienda ambayo GLS ndio inakaa kwenye competition na hii, lakini ukienda Toyota wanakupa 300 series sasa hivi, ambayo ni Land Cruiser. Ukienda kampuni gari lingine kubwa kubwa BMW anakupa BMW, kuna BMW X7, yes, X7 ndo inachuana na hizi. So ni gari nzuri sana, ni gari ambayo ni ya kipekee sana, ina vitu vingi vya kuzungumzia. Nimalize na nyuma. Kwa kumalizia, kama una ndoto ya kununua Range Rover, basi ndoto yako iko vizuri. Endelea kutufuatilia The Car Lovers TZ ili kujifunza zaidi. Yes.